Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametajwa kuwa mgeni rasmi katika JKT Marathon maalum kwa ajili ya kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT itakayofanyika Juni 25 mwaka 2023 katika baadhi ya barabara za jiji la Dodoma. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa Elimu, Utamaduni na Michezo wa JKT Kanali Erasmus Bwegoge wakati anazungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi wa vifaa vitakavyotumika katika mbio hizo.
Jeshi la Kujenga Taifa litatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake itakapofika tarehe 10 Julai 2023, na Jeshi la Kujenga Taifa limepanga kufanya shughuli mbalimbali siku hiyo ya maadhimisho na kabla ya maadhimisho, ikiwemo mashindano ya mbio zitakazojulikana kwa jina la JKT Marathon 2023. Mbio hizi zitafanyika siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 2023 kuanzia uwanja wa Jamhuri na zitamalizikia uwanja wa Jamhuri. Mbio hizi za JKT Marathon 2023 zitafanyika hapa jijini Dodoma na mgeni rasmi atakuwa Rais Mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mbio hizi za JKT Marathon 2023 zitakuwa mbio zitazofanyika kwa kilomita tofauti aina tatu. Zitakuwepo mbio za kilomita 5, zitakuwepo mbio za kilomita 10 na zitakuwepo mbio za kilomita 21.1. Mbio hizi kama nilivyosema hapo awali, zote zitaanzia uwanja wa Jamhuri na kumalizikia uwanja wa Jamhuri, lakini kila mbio zimeainishwa barabara zake zitakazopitwa. Tukianza na mbio za kilomita 5, hizi zitaanzia uwanja wa Jamhuri kupitia barabara ya Iringa, barabara ya Mirembe, barabara ya Nyerere na kurejea uwanja wa Jamhuri. Mbio za kilomita 10 zenyewe zitakimbiwa kupita kuanzia uwanja wa Jamhuri kupita barabara ya Iringa, kupita St. John kwenye roundabout, barabara ya Jakaya Kikwete, barabara ya Hazina, barabara ya VETA, utaelekea barabara ya Dar es Salaam, kurudi tena barabara ya Nyerere, barabara ya Jamhuri na kumaliza mbio hizo uwanja wa Jamhuri. Mbio za kilomita 21.1 na zenyewe zitaanzia uwanja wa Jamhuri kupitia barabara ya Iringa, St. John Roundabout, St. John University, Weruweru Filling Station, barabara ya Iringa, barabara ya Jakaya Kikwete, barabara ya Morena, taingia tena barabara ya Nyerere na kuja kumalizia mbio hizo uwanja wa Jamhuri. Mbio zetu hizi tunategemea zitaanza rasmi kwa ratiba iliyopangwa saa 11:30 mpaka saa 11:40 washiriki kuanza kukusanyika kwenye uwanja wa Jamhuri, na saa 11:40 mpaka saa 12 Itakuwa ni muda wa maandalizi, yaani kufanya warm up na watu kujiweka sawa kwa ajili ya kuanza mbio zetu. Mbio zetu zitaanza rasmi saa 12 na dakika 10, ambapo wakimbiaji wa mbio za kilomita 21.1 ndio wataanza. Saa 12 na dakika 20, yaani dakika 10 baada ya wakimbiaji wa kilomita 21.1 kuondoka, watafuatiwa na wakimbiaji watakaoshiriki mbio za kilomita 10. Itapofika saa 12:30 tunategemea mgeni wetu rasmi, Rais wa mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete atawasili muda huo wa saa 12:30, na yeye atashiriki kukimbia mbio za kilomita 5 ambazo zitaanza saa 12 na dakika 40. Kwa hiyo naye atajumuika katika mbio hizi kwa kukimbia mbio za kilomita 5. Tunategemea mbio zetu zote hizi kuwa zimekamilika ifikapo saa 6 kamili mchana. Kiti yetu ambayo itatolewa itakuwa na t-shirt, bib number na right bag. Yaani mtu atakapokwenda kuchukua kit, hiyo kit itakuwa ni light bag, itakuwa na t-shirt na bib number. Hiyo kit itakuwa imekamilika hapo. Vifaa vingine ambavyo ni hizi alama za mkononi, tunasema wristband, pamoja na medali zitatolewa baadaye. Hizi wristband ambazo ni alama za mkononi zitatolewa wakati wa mbio. Kuna vituo maalum ambapo zitatolewa hizi ili kuweza kuwatambua wale washiriki halali ambao watakuwa wamechangia na wameorodheshwa katika orodha ya washiriki.